Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady. Nimekwambia kwamba leo mimi niko hapa kukusogezea vitu vyote ambavyo Zari the Boss Lady kaweza kuvizungumza baada ya kutua nchini Tanzania. Ameweza kuzungumza vitu vingi sana, na mimi niko hapa kukusogezea hivyo vitu vyote pasipo kubakiza hata kitu kimoja. Cha msingi ungana na mimi, kama hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tunakuwa tunapenda nazo daily. Pale tu tunapokuwa tuna upload video zetu, basi wewe unakuwa mtu wa kwanza kabisa kuzipata. Unaona bwana, so jaribu kujiunga kwa kusubscribe ili uwe mwanafamilia hai, au sio? Sasa Zari bwana, baada ya kufika Bongo amezungumza vitu vingi sana. Na baadhi ya vitu hivyo nimekuletea, nikakwambia kwamba Zari ameweza kufunguka kuhusiana na mahali ambayo alilipiwa na mume wake. Zari Boss Lady kaweza kufunguka kuhusiana na kutofanya harusi. Zari Boss Lady pia akaweza kufunguka kuhusiana na ugomvi ambao uliibuka kati yake pamoja na Fantana. Na sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba Zari pia ameweza kuzungumza kuhusiana na issue nzima ya kutambua kwamba Diamond Platnumz ana date na Zuchu, na anasema kwamba katika ule ugomvi wake pamoja na Fantana, yeye alikuwa anajaribu kumwambia Fantana kwamba awe makini kwa sababu hajui side nyingine ya Diamond Platnumz. Diamond ni mwanaume ambaye anachezea tu wanawake. Atakuja ampige tukio moja, Fantana atabaki tu analia. Nadhani hiyo story nishagawahi kukuletea kwenye ile reality show. Zari Boss Lady aliweza kuna kipande ambapo Zari Boss Lady anazungumza kwamba Fantana anampenda sana Diamond Platnumz na anadhani kwamba pia Diamond Platnumz anampenda sana Fantana, lakini Fantana hajajua upande mwingine wa Diamond Platnumz kwamba Diamond ni mtu fulani ambaye ni mtu wa madrama drama, atakuja ampige tukio, Fantana atabaki anajuta. Na akawa anamwambia pia kwamba Fantana na mwanamke Tanzania. Sasa baada ya Zari Boss Lady kuwa amezungumza hivyo, watu wakamtafasiri kama ni mtu ambaye ana wivu, amemuonea wivu Fantana kuingia katika mahusiano na Diamond, na wenda Zari Boss Lady akawa bado anamtamani Diamond Platnumz. Lakini Zari ameweza kukataa hilo, na kitu ambacho pia akaweza kuzungumza ni hiki.
Hapo hapo ni kweli ulimwambia Fantana kwamba Diamond ana mpenzi Tanzania?
Nilimwambia, kwani uongo? Nyinyi ni Watanzania, uongo?
Yeah, lakini alikataa Diamond.
Wachana na nani? Yani kabisa, wacha nikwambie, hainihusu. Hainihusu sasa hivi.
Ila wanahisi labda kusema vile wewe umeonekana mle ndani kama bado
Tena sio hivyo eti mimi yani kukwambia hivyo. Nakwambia tu because I'm looking out for the next woman. Mpaka kina Nadia wamemwambia the same thing, Kanye amemwambia, kuna dada mwingine hapo Rosette amemwambia no, ukweli Diamond kuna yuna mtu kule. Lakini sasa mimi imeonekana like I'm jealous.
unamwonea.
I'm not. Hapo hapo mpaka sini zingine zimekatwa, namwambia I don't have a problem, yuko na mtu wake na mimi nina mtu wangu. Lakini hii show nakwambia kuna vitu vingi vimekuja vinakwatakwata, like cutting out because they want, yeah, because they want to create content. A lot of things. Kama show imetolewa 10%, nakwambia 80% vitu vimekatwa.
Okay, wewe wanahisi labda bado unamwonea wivu Diamond na nini?
Hamna, nimewachana na Diamond 5 years, nikapata wanaume wengine in between. Really? No.
Unaona bwana, so anasema yeye hamuonei wivu Diamond Platnumz, ameachana na wanaume wengi, yani ameachana na Diamond 5 years, amepata wanaume wengi hapo katikati. By the way, tunafahamu alikuwepo Dark Stallion, alikuwepo yule wanamuita nani yule GK Chopper, alikuwepo King Bae, sasa hivi yupo na Shakibu. Kwa hiyo anadai wanaume hao wote jamani, bado niwe tu namuonea wivu Diamond Platnumz? No, naona bwana. So Zari Boss Lady anasema anatambua Diamond Platnumz ana mwanamke hapa Tanzania na si mwingine bali ni Zuchu, na anasema kwamba hata kama Diamond Platnumz anasema eti wameshaachana na sijui na nini nini, Hiyo haimuhusu, lakini yeye alikuwa anajaribu kumwambia Fantana kwamba awe tu makini, na anasema akumwambia tu yeye peke yake, akina Nadia, akina nani wote waliweza kumwambia kwamba awe makini kwa sababu Diamond Platnumz ana mwanamke mwingine Bongo. Issue ni nzito, issue ni kubwa, comment za waja ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu hapa anasema kwamba mati yake mwanamke anayejiamini na kujipenda mwenyewe, mashallah. Huyu akaja akasema Mama T, we love you mingi mingi. Anasema kwamba guys, nampenda sana huyu mwanamke. Huyu akaja akasema kwamba Zari nampenda, huwa ana deal vizuri na situations, pointi zake anaziraise vizuri, she reminds of myself, lakini ananikera pale anapojigamba mimi ni tajiri, wakati ugomvi haukuwa wa kitajiri au maskini. Na kutokana na Watanzania hapo ndipo wanapomchukia, wanaanza kumtukana sana na kwamba na wanaanza kumtukana na yeye pia anaanza kuwatukana sana na kuwadharau Watanzania, lakini vinginevyo nampenda tu. Huyu akaja akasema kwamba mashallah, chochote unachokifanya lakini bado unakaa na dini yako, Allah kulinde kwa hilo. Kwa sababu kwamba nampenda sana huyu mwanamke, kwa sababu kwamba mashallah, kumbe uko mwanamke mwenye hekima sana, nakupenda sana dada angu Zari Boss Lady. Kwa sababu kwamba karibu sana Zari Tanzania, na muongea vizuri sana, Mwenyezi Mungu akulinde na kupe hekima hiyo hiyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba wacha wakuponde Zari, lakini mimi nakupenda sana kiukweli. Huyu hapa mwingine akaja akasema nampenda pia sana mimi Zari. Kwa sababu kwamba Zari over ana miaka 20, kwamba Zari over ana miaka 25, ame mind wapi muongo tu. Sija maana gani? Kwa sababu kwamba umepata kwa kutrendia. Akaja akasema kwamba Zari yupo Bongo jamani. Kwa sababu kwamba nitaka kushangaa kumbe anasafiri na kuja Bongo, alikuwa anatengeneza mazingira. Kwa sababu kwamba Bongo hata hawajui. Okay, sasa kwamba Sarafina ni bonge la present. Okay. Akaja akasema kwanza hata huyo Fantana sikuwahi kumuona. Kwa sababu kwamba Waganda wote wako vizuri sana. Kwa sababu kwamba bora muelewane na huyo Diamond Platnumz, hakuna haja ya kugombana. Kwa sababu kwamba Zari si fenomeno. Anasema kwamba I love her too bit. Huyo akaja akasema kwamba a beautiful queen. Kwa sababu kwamba siku hizi nampenda Zari, anaongea kiutu zima sana. Congratulations I say. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.